Nyamusa, wadi ya Bomagamo, eneo bunge la Mugirango Kusini katika kaunti ya Nyamira, anaendelea kuuguza majeraha kwa madai anayoibua kwamba alipokea kichapo kutoka kwa mwalimu mkuu baada ya kuwasili darasani akiwa amechelewa. Mwalimu huyo kwa jina Vincent Onyancha yupo katika zahanati moja katika kaunti ya Nyamira anakoendelea kupokea matibabu na kuuguza majeraha aliyopokea. Juhudi za kutaka kupata taarifa kutoka kwa mwalimu mkuu wa shule hiyo hazikufua dafu baada ya waandishi wa habari kutoelewana shuleni na mwalimu huyo mkuu akikataa kufanya mazungumzo.
Naitwa Vincent Onyancha, a teacher at Nyanchoka Junior Secondary. Ilikuwa on Friday, nikaenda shuleni kama nimechelewa kidogo. Kufika pale, nikaingia darasani grade ya 8, nikaanza kufundisha. All of a sudden, nikasikia slap zikiniangukia. Kwenda kuangalia nikapata ni head teacher ambaye anaitwa Dickens Omenda. Akanipiga hapo darasani, kisha akanivuruta kwenda kwa ofisi. Kufika kwa ofisi, akafunga ofisi yake, akaniangusha chini, akanipiga piga kila mahali, huku akinikanyaga, nikawa vumbi peke yake. Mpaka saizi sijiwezi, niko hospitalini, naendelea kupata matibabu ingawa sijasikia vizuri. Kulingana na sheria singeweza kumupiga kwa sababu haturuhusiwi sisi na maofisa tunafanyia serikali. Ndio maana nikakuja kuweka report kwa kituo cha Ekerenyo Police Station. Maumivu ambayo nasikia ni mwili mzima, kila mahali penye alinikanyaga, kwa sababu alikuwa ananikanyaga huku akitumia slap. Alinigeuza geuza chini, nikijaribu kugeuka hivi ananikanyaga tena, mpaka sehemu moja ya sikio hata iko na ni kama nasikia vitu vinatoa sauti kutoka ndani.
Na mtazamaji, tukitoka maeneo hayo.